3, 2, 1.
Wamependana maharusi, wamependana, wamependana maharusi, wamependana, wameshibana moyoni wakawekana, na wameoana leo hii bibi na bwana, mashallah.
Wamependana maharusi, wamependana, wamependana maharusi, wamependana, wameshibana moyoni wakawekana, na wameoana leo hii bibi na bwana, mashallah.
Wamependana, Amependeza, Wana meremeta, maharusi na meremeta, waepushie na shari, wazidi kupendana, mashallah.
Mashallah. Wamependana maharusi, wamependana, wamependana maharusi, wamependana, wameshibana moyoni wakawekana, na wameoana.
Wamependana,
I praise Allah for sending me you, my love. You found your home, it's here with me, and I'm here with you. Now let me let you know, you've opened my heart. I was always thinking that love was wrong, but everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you. I stay by your side, honest and true, till the end of my time. I'll be loving you, loving you for the rest of my life. Through days and nights, I thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I'll be there for you. I know it deep in my heart. I feel so blessed when I think of you, and I ask Allah to bless all we do. You're my wife and my friend and my strength, and I pray we're together in Jannah. And now I found myself, I feel so strong. Yes, everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you. I stay by your side, honest and true, till the end of my time. I'll be loving you, loving you for the rest of my life. Through days and nights, I thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I'll be there for you. I know it deep in my heart, and now that you're here in front of me, I strongly feel love. And I have no doubt, and I sing it loud, that I will love you eternally. For the rest of my life, I'll be with you. I stay by your side, honest and true, till the end of my time. I'll be loving you, Of my life, through days and nights, I thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I'll be there for you. I know it deep in my heart. We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم إن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد بالعذاب الأليم عليه، فقال تعالى في تحريمه والنهي عنه: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى في الأمر بتقواه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أقول هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قولوا جميعا نستغفر الله.
Astaghfirullah.
نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب على مراد الله. آمنا برسول الله وبما جاء عن رسول الله على مراد رسول الله. آمنا بشريعته وصدقنا بشريعته وتبرأنا من كل دين يخالف دين.
Ismail Alfani Majuta.
Majuta
Labbaik,
Ismail Alfani Majuta,
labbaik.
ninakuozesha
ninakuozesha binti yangu
tatu Bonde
Tatu binti Baraka Bonde
mahali tulikubaliana
kwa mahali tuliyokubaliana
kwa mujibu na utaratibu na wa dini tukufu ya Uislamu.
kwa mujibu na utaratibu wa dini tukufu ya Uislamu.
Je, umekubali?
Umekubali?
Katika naam,
Naam,
umekubali kumuoa binti yako
nimekubali kumuoa binti yako Tatu Mbaraka Mbonde kwa mahari tuliyokubaliana
kwa utaratibu wa dini tukufu ya Uislamu.
kwa utaratibu wa dini yetu tukufu ya Kiislamu.
Wote tena Ismail Khalfan,
Ismail Alfani Majuta,
Labbaik.
nimekuozesha
nimekuozesha binti yangu Tatu binti Baraka.
Kubali,
kumuoa
nimemuoa Binti yako Tatu binti Mbaraka Mbonde kwa mahali tuliyokubaliana kwa mujibu na utaratibu wa dini tukufu ya Uislamu.
Mujibu na utaratibu wa dini tukufu ya Uislamu.
Ismail
Majuta yangu
Majuta binti yangu Tatu binti Baraka Mbonde, kwa mahali tumekubaliana
Baraka mahali tulikubaliana kwa mujibu na utaratibu wa dini tukufu ya Uislamu,
kwa mujibu ya dini
utaratibu wa
ya utaratibu ya dini ya Kiislamu,
kuishi naye kwa wema, muamrishe mema kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoagiza,
kuishi naye kwa wema, tumwamrishe mema kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoagiza,
na utekeleze haki zote za msingi,
tutekeleze haki zetu za msingi, haki zote za msingi
haki zote za msingi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha.
kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha.
Na
Nimeshamuoa
nimeshamuoa binti yako Tatu binti Mbaraka Mbonde kwa mahali tuliyokubaliana
binti yako tatu, utaratibu wa dini tukufu ya Uislamu,
kwa utaratibu wa dini tukufu ya Uislamu.
nitamwamrisha mema na nitamkataza mabaya kama Allah tabaraka alivyotuagiza,
Nitamwamrisha mema na nitamkataza mabaya kama Allah tabaraka wa taala alivyotuagiza,
na nitatekeleza haki za msingi
na nitatekeleza haki za msingi
kama tulivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kama tulivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu nisaidie inshallah.
Mwenyezi Mungu nisaidie insha Allah.
Nimeshakuozesha na nimeshamuoa.
Nimeshakuozesha.
Naam, nimeshamuoa.
Ndio.
Al-Fatiha. الله لنا ولكما بالخير. اللهم اجعل نكاح هذا نكاح الخير. اللهم اجعل توفيق بينهما ومودة ورحمة بجاه سيدنا محمد العظيم. والأولياء والأتقياء والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم.
بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله لكم ولنا، بارك الله لكم ولنا. الله بارك لهما، الله أدم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Na kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Ismaili,
Ismail Khalfan, Ismail Khalfan.
alhamdulillah, tekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu na Mtume.
Ndugu yangu
Huu ndio Uislamu. Leo umechukua nusu nzima ya dini, umeikamilisha nusu nzima, na huu ndio Uislamu na ndio maagizo tuliopewa na Mwenyezi Mungu.
zamani ndoa ishafungwa, ishafunga ndoa sasa hivi.
Ukimpenda binti yeyote, basi ufanye utaratibu huu, ufuate maagizo haya, kisio tu unachukua tu unaweka ndani, mnakaa tu mnazaa watoto, haiwezekani, wala huo sio utaratibu.
Ndoa. Haya, wewe uko nyumbani? Utakuwa nyumbani, unakuja sasa hivi hapa.
Na umeweza kufanya haya kwa sababu ya kumwogopa nani?
Wewe nyumbani, maana hapa
Mwenyezi Mungu, na kutekeleza maagizo ya Bwana Mtume. Pia na mzee, na wewe hongera pia kwa kuweza
ishafungwa, na maana hapa sio kama kila tunakuondoka.
kukubali kumwezesha leo mwanao, na hukufanya hivyo ila kwa kutekeleza maagizo.
Basi huku kama utawahi.
Kama Sheikh alivyosoma hutuba hapa, anasema Mwenyezi Mungu, wala takrabu zina, wala msikaribie zina, wala msikaribie zina. Zina ni nini? Zina ni wewe kukaa pamoja na mwanamke ambaye si mkeo wa ndoa. Mtume anasema la ainaini tazniani, macho mawili yanafanya zina, macho mawili yanazini. Wazanahuma an-nadhru, na zina ya macho mawili ni kule kuangaliana. Utapomwangalia mke ambaye si maharimu yako, mke ambaye si halali yako, basi watatu yenu pale ni shetani. Lazima madhara yatapatikana kati yenu watu wawili wale, na matokeo yake ndio zina inapatikana. Sasa Mungu anatukataza tusikaribie. Hakika hiyo zina umekuwa ni uchafu na njia mbaya. Zina kile kitendo cha kushiriki na mwanamke ambaye hujamuoa, Ni uchafu na njia mbaya. Na akasema Mtume, nikaha sunnati, kuoa ndio mwendo wangu, kuoa ndio mwendo wangu. Sasa kama hutooa unamfuata nani? Kama raghiba an sunnati falaysa minni, mwendo wangu si pamoja na mimi. Kama si pamoja na Bwana Mtume, uko pamoja na nani? Nani?
Shetani.
Aha, inama yaamurukum bilfahshai wal munkar. Kazi yake ni kutuamrisha si uchafu na mambo mabaya. Sasa Bwana Ismail, mlee huyu bitatu katika maadili mazuri ya Kiislamu. Waamuru ahlaka biswala, waamrisha watu wako kusali. Huyu sasa wewe ndio mlinzi wake, na wewe ndio msimamizi wake, na wewe ndio kila kitu kwake. Muongoze kwa utaratibu anaoridhia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kullukum ra'i, nyote ni wachunga, kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote mtakwenda ulizwa mchunga kuchunga. Sasa wewe leo mchunga Bwana Ismail, kuanzia leo wewe sasa mchunga wa nani? Mchunga bora, uwe mlinzi mzuri, uwe msimamizi mzuri, uwe mlezi mzuri.
We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. From now you'll share all your joys, through hardships support each other, together worshiping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallah, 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 Barakallahu lakum wa lana, Barakallahu lakum wa lana. Allah barik lahuma, Allah adim hubbahuma, Allah salli wa sallim ala rasulillah. Allah tub alayna, Allah irda anna, Allah ihdi khutana ala sunnat nabina. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a
Wajomba niwaone kwanza, kweli wanaweza au ndio ile midomo yetu? Sana DJ yule, safi kabisa kwa kazi nzuri. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 11 2020, wajanja wanaita 2020. Tukiwa katika viwanja vya Miogoni Social Hall, Leo ni siku ya walimatul harusi ya ndugu zetu. Bwana harusi wetu hapa leo tuna maharusi wawili wawili, yani double to double. Bwana harusi wetu wa kwanza anaitwa Abdurazaki Masud na bibi harusi ambaye ni mke au Mrs. Abdurazaki Rasul Masud anaitwa Tausi Nurdin. Wazazi upande wa bwana harusi wetu namba 2 anaitwa Ismail Khalfan Majuta na bibi harusi wetu namba 2 anaitwa Tatu Mbaraka Mbonde. Siko peke yangu mimi MC wa shughuli ya leo naitwa Omi Junior, ukipenda niite Babu Mzee Omari. Leo nipo kwa ajili ya wajukuu zangu tukisongesha gurudumu hili. Siko peke yangu, nipo na kampuni ya Mr. India Video Production. Nyuma ya kamera yuko baba yao Abdu Bonge, huyu ndo mkali wao wa video, nafikiri wenyewe wanamjua. Pia niko na DJ wangu DJ Wile ambaye mziki wake unaitwa Roger Digital Sound, unapatikana hapa hapa maeneo ya Cape Town. Hivyo moja kwa moja bila kupoteza muda tunaanza kwa staili hii, tunawaingiza wazazi wa kwa mume pande zote mbili ambazo ni bwana harusi wawili, wazazi wa kwa mume, yani wazazi wa bwana Abdurazak na wazazi wa Ismail. Popote pale mlipo, DJ Wile, naomba uniingizie wazazi wa bwana harusi. Karibuni. Mashallah. Mashallah. Karibuni wazazi wa bwana harusi. Hao ni wazazi wa bwana harusi Ismail na bwana harusi Abdurazaki. Karibuni sana katika ukumbi wetu. Kina mama zindukeni mara moja hapa ndani ya ukumbi wetu wa Miogoni, tukiwaambia karibuni, karibuni, kila mtu achukue nafasi yake bila kupoteza muda. Nawaingiza wazazi au wawakilishi wa wazazi upande wa bibi harusi ambao ni bibi harusi Tatu Mbaraka Mbonde, wapo tayari kwa ajili ya kuingia. DJ Wile upo sawa babangu? Wile wamechagua nyimbo yao.
Mchukue eneo lenu husika. Karibuni sana, karibuni sana katika sherehe yetu ya walimatul harusi.
Tayari nimetuma.
Karibuni sana, karibuni sana ndugu wageni waalikwa, wazazi wa pande zote mbili. Bila kupoteza muda, ningewaomba msimame, maana sasa hivi ni muda ambao tunawaingiza maharusi wetu. Kwa hivyo pindi wanapoingia, ningependa msimame na tahadhari. Wale wanaotumia simu za kupangusa, tungeomba kidogo, sehemu uliosimama ndio sehemu ambayo utakosimama urekodi. Hilo jambo hatulitarajii. Hivyo pindi wanapoingia, wataingia kwa taratibu maalum. Tunamleta kwenu ni bwana harusi namba 1 na bwana harusi namba 2. Hawa ndio ambao watakaoingia, kisha watawakaribisha wake zao, kwa sababu hii ni sherehe yao ya walimatul harusi. Bwana harusi wetu Abdurazak Masud na bwana harusi wetu namba 2 Ismail Khalfan Mbonde, nafikiri wako tayari. Hivyo wazazi, tungependa msimame tusikie vigelegele, shangwe, tukiwakaribisha katika ukumbi wetu huu. DJ Wile, niingizie maharusi wangu hao mabwana harusi wawili. Karibuni sana katika ukumbi wetu, karibuni. Karibuni sana vijana wetu wapendwa. Mashallah, mashallah, vigelegele wazazi. Mashallah, mashallah, mashallah. Asante sana DJ. Jamani, ndio kwanza mmeingia kuletea vijana wangu, mashallah, wamependeza. Jamani, sijasikia vigelegele jamani. Bado sijasikia vigelegele. Wamependeza, wajapendeza? Mashallah. Tabarakallah ahsanal khaliqin, mashallah. Jamani, hawa ndio maharusi wetu ambao bwana harusi namba 1 anaitwa Abdurazaki Masudi, bwana harusi namba 2 anaitwa Ismail Khalfan Moka Majuta. Ismail Khalfan Majuta, mashallah, amependeza sana. Karibuni sana katika ukumbi wetu wa Miogoni Social Hall. Sasa tunawaingiza maharusi wetu wa kike, wana harusi ambao mlotangulia, tungependa mwapokee wake zenu. Kitambulisho kwa sababu kashaingia viwanja vyangu ili mpate kumjua. Bwana harusi namba 1 anaitwa Abdurazaki Masudi, naomba uinue mkono wako juu wakuone wazazi. Mashallah. Namba 2 si mwingine ni mdogo wake kipenzi kabisa, anaitwa Ismail Khalfan Majuta. Wapungie wazazi mikono na wageni waalikwa. Mashallah, safi kabisa. Bila kupoteza muda, sasa tunawaingiza ubavu wao. Maana unaona muda wote kuna bodyguard kule kaka. Wala unaona huyu jamaa anashika kwa waleta wake zetu. Kuna bodyguard kule nimemweka, usihofu. Ulinzi upo wa kutosha. Maana tumejiandaa toka mwanzo mpaka mwisho. DJ wangu, bila kupoteza muda, wazazi ningependa msimame, vigelegele vizidi mara mbili, maana tumeongezewa double to double. Yani ni double to double, familia imeongezeka. Hivyo mtawashangilia hawa maharusi wetu wawili wa kike wakiingia. Bibi harusi wetu namba 1 anaitwa Tatu Nurdin na bibi harusi wetu namba 2 anaitwa bibi harusi wetu namba 1 anaitwa Tausi Nurdin na bibi harusi wetu namba 2 anaitwa Tatu Mbaraka Mbonde. Bila kupoteza muda, DJ wangu, naomba uniingizie maharusi wangu. Maharusi, karibuni katika stage, karibuni sana.
Ya leo wamependeza kweli kweli, huyu humjui yule na yule hamjui yule. Mashallah, mashallah, lakini huenda wenyewe wakawa wanawajua. Jamani, karibuni sana maharusi wetu wapendwa, bibi harusi zetu wawili, Bi Tausi Nurdin na Bi Tatu Mbaraka Mbonde. Mashallah, mmependeza. Allah wazidishie nuru, mzidi kung'aa, mzidi kupendeza, moyo wenu iwe na furaha kwa baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala. DJ wangu, naomba unirudishie ile nyimbo ambayo aliingilia bibi harusi. Kila mmoja hapo bibi harusi ataenda kwa mumewe taratibu, na mume akimpokea mkewe. Maana mimi mwenyewe nimeshachanganya hapo, sijui huyu ndo wa nani na huyu ndo wa nani. Na bwana harusi, piga hatua kumtafuta mwenzio. Mashallah, mashallah, yallah, mpokee mwenzio, mkumbatie mwenzio kabla hujampa nafasi, mkumbatie tujue ndo mwenyewe. Vigelegele wazazi. Mashallah, tabarakallah, wallahi nasikia raha. Ya Allah, ya Allah, mashallah, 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 mashallah. Kuweza kuwatambulisha mwanzoni, bwana harusi wetu namba moja anaitwa Abdurazaki Masudi na mkewe anaitwa Tausi Nurdini. Ismail Halfan Majuta na mkewe anaitwa Tatu Mbaraka Mbonde. Nafikiri waishawasili katika ukumbi wetu huu. Kabla ya yote, kabla hawajaenda kukaa maharusi wetu, ningeomba makameramani sasa, muda wenu nimewaachia sana, mpate kupata hizo picha zenu. Nimewapa dakika 0 na mmeshamaliza. Hivyo ningependa kumleta mfunguzi wa shughuli yetu. Hii ni shughuli ya Kiislamu, lazima tuanze na ufunguzi wa dua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia na kutuwezesha tuweze kufanikisha sherehe yetu ikiwa mwanzo mpaka mwisho katika hali ya furaha na faraja. Kabla sijamwita mfunguzi, tunataka tumlete, maana furaha inazidi, mitambo inazidi kutetemeka kwa furaha. DJ wangu apendeza, wallahi raha kweli. Sisi sauti zenu Wamanyema mko? Wamanyema raha sio raha. Kule watu wamefurahi mashallah. Mashallah. Maana leo mmepigiwa dabo tu dabo. Sio ule mmoja mmoja, dabo tu dabo. Sherehe adhimu, sherehe yetu ya walimatul harusi. Hivyo namleta kwenu mfunguzi wa sherehe hii kwa ajili ya ufunguzi wa dua, Sheikh Muhammad Mkumba, popote ulipo. DJ, naomba niletee shekhe kwa ajili ya ufunguzi. Karibu Sheikh.
Waende wakaishi maisha mema ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba tabaraka wa taala, wajalie hawa maharusi wetu wa leo waende wakapate vizazi vyema vyenye kumpendeza Mungu. Ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba utupe mema ya dunia, utupe mema ya akhera na utukinge na adhabu ya moto. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Naam, asante sana DJ. Asante sana DJ wangu kwa kazi nzuri ya kumwondoa, na pia tunakushukuru sana Sheikh Muhammad. Allah akuzidishie kheri na baraka kwa dua njema uliokuja kutuombea kwa sote. Mwenyezi Mungu azidishe kheri yake. Amin, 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 amin. Bila kupoteza muda, Naona time yetu tuliotaka kuanza sherehe yetu haikuwa, maana kila jambo Allah ndo anapanga, ila hatujachelewa sana. Hivyo sasa hivi ni wakati wa kutambuana. Tunataka tutambulishane, huyu ni nani na yule ni nani, ili usije ukamkanyaga mwenzio, kumbe umemkanyaga mama mkwe. Hivyo inabidi tutambuane ili tuweze kuendelea na sherehe, ili uweze kujua huyu kumbe mama, mama shikamoo. Hilo ndo linapendeza, kwa sababu ndo tunafunzwa katika mafunzo ya Kiislamu. Bila kupoteza muda, utambulisho utaletwa kwenu na maharusi wetu hawa mnaowaona hapa mbele yetu, ndio watakaoweza kututambulishia wazazi walioko hapa. Nafikiri mnajua kabisa maharusi wetu wako double to double. Double to double, raha sana Allah. Nafikiri nitaanza na kaka mkubwa, harusi mkubwa, Bwana Abdulrazak Masudi aweze kututambulishia huyu ni nani na yule ni nani, ili tuweze kwenda kwenye taratibu maalum. Naam, karibu.
Awali ya yote naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uhai na hatimaye tumeweza kufika na kukusanyika mahala hapa. Naomba pia kutumia fursa hii basi niweze kufanya utambulisho wa wageni ambao wamefika mahala hapa. Awali ya yote kabisa, naomba, sijajua MC kama atakuwa nimevunja itifaki au vipi, lakini naomba nimtambue mdogo wangu kabisa wa damu, anaitwa Ismail Khalfani Majuta. Ni mdogo wangu kabisa, naomba anyoshe mkono awasalimie. Kwa hiyo bwana harusi mwenza ni mdogo wangu kabisa, wala si kwamba ni rafiki, ni mdogo wangu kabisa. Naomba pia niwatambue wadogo zangu, kaka zangu na dada zangu wote walioko hapa. Naomba basi kipekee wasimame juu, wanyoshe mkono na waweze kuwasalimia. Hao ni wadogo zangu baadhi na kaka zangu ambao wameweza kufika mahala hapa. Lakini pia naomba kutumia fursa hii kuwatambulisha mashangazi zangu wote walioko humu ndani. Wasimame wapunge mkono. Naam, nashukuru, hao ni mashangazi zangu. Naomba pia nitumie fursa hii kutambulisha baba zangu wadogo na baba zangu wakubwa wote walioko humu ndani, wasimame wapunge mkono. Asante sana. Naomba nimtambulishe mama yangu mdogo ambaye ni mke wa baba yangu mdogo. Mama yangu mdogo, popote ulipo naomba usimame. Naomba nitambulishe mama zangu kwa sasa. Naomba nimtambue mama yangu mlezi, Mama Masudi, popote ulipo naomba usimame ujitambulishe. Huyo ni mama yangu mlezi. Naomba nimtambue bibi yangu kipekee kabisa ambaye inawezekana alitangulia, lakini leo hii basi nimemletea mwenzake. Naomba asimame ajitambulishe, Bi Masudi. Asante. Naomba nimtambue mama yangu mzazi popote alipo, mama yangu mzazi popote alipo. Kwa upande wa zangu pia naomba nitumie fursa hii pia kuwatambua marafiki ambao wameungana na ndugu zangu kuja kusherehekea sikukuu hii. Marafiki, sio wafanyakazi, marafiki. Hao ni wafanyakazi wenzangu kwa maana ya walimu, madereva na timu yote ambayo inapatikana katika ofisi yetu. Kwa nukta hii naomba niishie hapa. Kama utambulisho utatokea baadaye nitaendelea. Nashukuru sana.
Jamani, huo ndio utambulisho Wa bwana harusi wetu namba moja. Mtume swalla sallam anasema wa masumi al-insanu illa binisyan, au kuitwa mwanadamu isipokuwa kwa ajili ya kusahau sahau. Pale aliposahau kumtambulisha mtu mmoja au mwingine, msiweze kustaajabu jamani, kushika hii maki ni kazi kubwa sana, huwa inamtetemesha mtu. Alafu ukizingatia siku ya leo ni siku ya furaha yake, hapa alipo hawaoni, anakuja kuangalia kwenye video baadaye, ala fulani kumbe alikuja. Hili ni jambo la kawaida. Hivyo unafikiri kuna baadhi ya watu wamesahaulika kwa sababu wameshaona tayari kaongeza. Unajua umewasahau wake zako, unajua una wake wengi wewe, mashemeji zako. Jamani, ndio hivyo, wapo kwa sahau, msamehe kwa sababu yeye ni mwanadamu kasahau. Hivyo naipeleka maki hii kwa bwana harusi wetu namba 2, naye aweze kututambulishia wazazi na familia yote kwa ujumla, tuweze kufahamiana ndugu jamaa na marafiki. Karibu sana ndugu yangu Ismail.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii, na ningependa moja kwa moja kwenda jambo lile nilopewa nilifanye. Kwa haraka haraka ningependa kuanza kama itifaki inavyotaka. Nianze na bibi yangu mpendwa, mlezi wangu wa siku zote mpaka nimefikia hapa. Ningependa kumtambua bibi yangu, Bibi Salma. Naam, baada ya bibi yangu ningependa kumtambua mama yangu kipenzi, popote alipo aweze kusimama. Bila kusahau mama yangu ameongozana na wadogo zake ambaye ni mama zangu wadogo, na hapo hapo pia ningependa kuwajumuisha na wajomba zangu kwa ujumla, ningependa aweze kusimama. Naam, bibi yangu kwa bahati nzuri anao ndugu akiwa na familia yake kwa ujumla waweze kusimama. Naam, kwa ujumla ningependa kutambua wageni wengineo wote waweze tu kutoa salamu kwa pamoja. Kwa hayo machache nadhani nimekuwa nimemaliza.
Pale mwanzoni nilisema wa masumia al-insanu illa binisyan, haukuitwa mwanadamu isipokuwa kwa kusahau sahau. Leo ni siku ya walimatul harusi kwa ajili ya kuwapokea vijana wetu wapya ambao wamekuja katika familia yetu. Lakini huwezi kushangaa kila mtu kamsahau mkewe, mnajua hivyo. Sasa hawa watu waliokuwepo hapa nashindwa kuwapa maiki kwa sababu siwajui. Basi kwa kutumia wakati huo, naomba nielekee tena kwa Abdurazaki. Umesahau ndugu wangu, naomba utambulishie mkeo, kisha na bwana Ismail ututambulishie mkeo, maana tusi atuelewe huyu ndo Abdurazaki au huyu ndo Ismail, kwa sababu mmekaa hivi, mbona mkaa mmekaa hivi vice versa, lakini hatujui. Karibu.
Kabla nashukuru sana, kabla sijatambulisha mke wangu, naomba pia kutumia fursa hii kwa sababu alikuwa hayupo, amefika sasa hivi. Naomba kumtambua baba yangu mlezi au baba yangu mdogo na baba yangu mlezi pia. Naomba MC, naomba kumtambua baba yangu mlezi na baba yangu mdogo pia. Bwana Amri asimame na sana. Naomba kwa pamoja na mama yangu mdogo wasimame kwa pamoja. Asante sana. Basi naomba mke wangu kwa majina yake anaitwa Tausi Nurdini Rashidi.
Ni mgeni katika familia yetu. Naomba leo wote tuungane pamoja kumpokea. Kuanzia leo naye ni sehemu ya familia yetu. Asante sana.
Vigelegele wa Manyema. Wa Manyema, mbona mmelala? Shida nini wa Manyema? Nafikiri tunashukuru sana kwa utambulisho wa kumtambua shemeji yetu, bi harusi wetu Bi Tatu Nurdin. Karibu sana, karibu sana katika ukumbi wetu. Tunashukuru sana kufahamu. Halikadhalika napeleka maiki hii kwa ndugu yetu Ismail, naye atutambulishie mke wake tuweze kumfahamu. Karibu ndugu yangu.
Asante sana. Kabla sijaendelea, pia ningependa kutambua uwepo wa mjomba wangu ambaye ni mlezi wangu, kanisomesha mpaka nimefikia hapa, Bwana Amri Masudi akiwa pamoja na shangazi yangu pia vile vile. Mke wangu ambaye itakuwa ni bi mdogo baada ya kuwa na bi mkubwa kwa wakati mrefu, sasa nikaamua kumtafutia bi mdogo wake, Bibi Tatu Mbaraka Mbonde. Asante sana.
Asante sana kwa utambulisho, japo nimeambiwa kuna watu wengi sana wamesahaulika, hivyo mtatuia radhi kutokana na muda umetutupa mkono, inabidi tuendelee kwenye matukio mbalimbali ambayo yamejiri, kwa sababu hatutaki lengo letu kufika usiku. Lengo la sherehe hii inaitwa ni walimatul harusi. Mama na walimatul harusi. Nini maana walimatul harusi? Walimatul harusi, yani walima ni chakula jamani. Tumekusanyika hapa tupate chakula cha pamoja tuondoke. Sasa naona muda unazidi kwenda, hatutaki kutoka usiku na wengine wanakaa mbali sana. Hivyo bila kupoteza muda, hawa maharusi wetu mnawaona hapa, sisi ni wanafamilia na familia huwa ina utaratibu wake. Kabla sijaendelea na upande wa bibi harusi, nafikiri kuna wageni wamefika kule. Naomba upande wa bibi harusi Bi Tatu Baraka Bonde, naomba ututambulishie familia yako ili tuweze kuifahamu, ndugu jamaa na marafiki. Karibu sana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi aitwaye Bi Zainab asimame, na pia mawifi yangu wote waliokuwepo waliohudhuria kwenye sherehe hii wasimame kwa pamoja, na mdogo wangu mpenzi badala ya mimi ndio yeye. Napenda kuishi hapo kwa sababu wengine wana matatizo, hawakuweza kufika kwenye sherehe hii, wamewakilisha hao. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana DJ wangu Wile. Asante sana kwa kazi nzuri. Pia nashukuru sana kwa utambulisho mzuri wa bi harusi wetu Bi Tatu, mashallah, akatambulisha kwa ufupi na watu wamemuelewa kwa haraka. Kabla ya kuendelea na taratibu zingine kutokana na muda wetu, wageni waalikwa wengine ambao ni upande wa bi harusi wetu walichelewa kidogo kutokana na hatua za hapa na pale. Nafikiri DJ wangu, naomba unikaribishie wazazi wa Bi Tausi Nurdin wakiwa online sasa hivi. Naomba tusimame jamani, tuwapokee wazazi wa bi harusi wetu. Karibuni wazazi wa bi harusi wetu Bi Tatu, karibuni sana. Vigelegele jamani. Tuwapokee jamani, tuwapokee ndugu zetu. Mashallah.
Sana na karibuni sana wazazi wa bi harusi wetu Bi Tausi Nurdin. Poleni sana kwa sababu bwana harusi wetu atutambulishie mtu mmoja muhimu, maana naye kidogo alichelewa kwa sababu alienda kuwapokea wazazi wa bi harusi, kawafuata mbali sana kwa mahaba. Barakallah, Allah amlipe kila la kheri. Naomba ututambulishie tumfahamu.
Wangu mzazi kwa pamoja asimame pamoja na wale wote alioambatana nao. Asante sana, asante sana. Nashukuru sana.
Uko salama, alhamdulillahi rabbil alamin. Hivyo bila kupoteza muda namleta bi harusi wetu aweze kututambulishia tuweze kujua ndugu jamaa na marafiki. Bi harusi Bi Tausi Nurdin, karibu sana, karibu sana.
Kwanza kabisa napenda kumtambulisha mume wangu kipenzi aliyefanya mimi leo kuwa. Napenda pia kumtambulisha mamangu mzazi aliyefanya mimi leo kusimama hapa. Naomba usimame. Napenda kuwatambulisha dada zangu wote mliofika hapa kwa ajili yangu. Napenda kuwatambulisha wadogo zangu pia mliofika hapa kwa ajili yangu. Napenda kutambulisha wanangu mliofika hapa kwa ajili yangu, naomba msimame. Napenda pia kumtambulisha somo wangu alionifundisha mambo mbalimbali. Naomba pia kutambulisha watu ambao wameongozana na somo wangu waliokuwa wananipa darasa jinsi ya kuishi na mume wangu, jinsi ya kumlea. Asanteni kwa kunisikiliza, nimemaliza.
Kumbuka ubavu wake ndio cha kwanza. Mashallah, raha sana. Tabarakallah ahsanal khaliqina jamani. Na bila kupoteza muda, kutokana na sherehe yetu ndio kwanza inaanza. Napenda kuwakaribisha watu hawa. Hawa ni watu kabla ya wengine kuja, inabidi hawa waje wakabidhi mikoba, yaani wanakabidhi madaraka au mamlaka kwa yale waliokuwa nayo. Sasa leo wanavua taji la ufalme wanawapa wenzao, na waleta hawa watu kwa ajili ya kuwakabidhi mamlaka. Hawa si wengine jamani, sisi tumeoa sehemu mbalimbali kabisa. Sasa tumeoa sana kule India kule. Tunawaleta, atakuja ndugu yangu Bwana Othman akiambatana karibu kabisa sanjari na mkewe kipenzi anaitwa Bi Priyanka Chopra. Mashallah, vigelegele wazazi. Halikadhalika akiwa sanjari na Mrs. Omar Banaisa, huyo bibie naye kutoka India vile vile anaitwa Bi Kajal. DJ, naomba uniletee hao watu kwa ajili ya kukabidhi mamlaka.